Ndo maisha ya kujikumbushia kumbushia.
Angalia pointi hapa. Angalia, si ndio maisha mwanangu hivyo.
Ndo ya kujikumbushia kumbushia.
Unaona hapa mwanangu.
Naona.
Aina za maneno. Kipindi hicho mwanangu si tukaa saa 7 mwanangu tunapiga pipi mwanangu.
Kwa tunapiga mno.
Si ndio maisha mwanangu?
Tuachane na hayo.
Sawa mwanangu, vipi nipe story sasa.
Nikupe story gani sasa tukamilishe.
Zozote mwanangu. Hapana mwanangu, sikukamilisha mwanangu ile pesa.
Jamaa alikuja au bado?
Jamaa alikuja lakini mwanangu nimemwambia atakuja jioni.
Si ulienda kutoa ile hela au?
Nilishaitoa mwanangu fresh kitambo tu mwanangu.
Kitambo tu.
Kwa mwanangu kuna kitu mwanangu nataka unisaidie, sawa?
Kitu gani sasa?
Mwanangu ile pesa niliyopeleza ile mwanangu. Nataka nikuuzie kitu mwanangu.
Kitu gani tena sasa?
Hebu shika hapa mwanangu nikuletee.
Leta nione hicho kitu.
Kuna mali hapa mwanangu.
Ushaanza tena nguo tena, mimi ninunue nguo.
Sasa mwanangu nifanyeje mwanangu, maisha ndio yalivyo mwanangu.
Hey, na haya maisha haya
Mwanangu ni hiyo 25,000 tu mwanangu dakika moja.
25 hii
Eh mwanangu 25,000 tu.
na hela ilivyo ngumu kabisa,
Mwanangu nipe tu 25,000 mwanangu.
labda nikugee 20,000.
Fresh tu mwanangu, hii hapa tena hapa nyingine.
Na hiyo shilingi ngapi sasa?
Hii 30,000 mwanangu. Shuka, shuka mwanangu la ukweli mwanangu.
Sishatumika hii shuka hii
Sawa mwanangu, so nimenunua 60,000 mwanangu, sasa mwanangu 30 nzima mwanangu chini.
30, tufanye 25, maana hela sasa hivi ngumu.
Eh. Ila inakuwa ngapi sasa mwanangu hapa?
Kwa ngapi? Unajumlisha ngapi?
20, 25, 45 mwanangu. Inanitosha.
45.
Eh. Inanitosha.
Inabidi niwe nikazisukume tu kwa mtu nikanunue.
Utauza tu mwanangu, wewe mwanangu, lazima washikaji wengi mwanangu utauza.
Ila nitakutumia sasa kama ule ule mtindo au na unahofia nitakudhulumu.
Hapana mwanangu, utanitumia tu, wewe nakuamini jembe langu mwanangu.
Poa poa.
Huwezi ukaniumiza mwanangu.
Poa.
Jembe langu au vipi mwanangu, iko pia niachie nini?
Nikuachie tena, nimekuzia na hizi, nimekununulia na hizi nguo.
Ah mwanangu nakujua eh. Hapa mwanangu kitaa hapo nani asiyekujua mwanangu? Wewe nakujua mwanangu.
Pigana tu, maisha ndio hivyo.
Kwa mwanangu fresh sasa.
Ngoja nikajaribu kujiuza uza.
Wewe nakujua mwanangu, wewe kauze tu sawa.
Haya, poa poa.
Mida basi.
Haya, poa.
Utanishtua mwanangu kwenye simu sawa? Utanishtua mwanangu.
Nishakwambia toka zamani mwanangu, umasikini si tatizo mwanangu. Nakwambia mwanangu, pambana tu mwanangu, utapata. Mimi mwenyewe baba yako sio nilivyochuka hivi, nilipambana vya kutosha, nilikutana na mikasa mingi mwana, kunakwambia mwanangu, nikikusimulia mwanangu, utakuja ulie mwenyewe, utatoa machozi. Nilihangaika sana, nilikutana na watu ambao sio watu, ni wanyama tu, lakini wana roho za watu. Mwanangu, naam baba, mwanangu, naam baba. Kwa makini katika maisha, kubali kudhulumika. Kama yako yako ipo tu, usikubali kula cha mtu ambacho si cha hiari. Bora kidogo lakini cha hiari kuliko kingi cha haramu. Mwanangu, huu ni usia wangu kutoka kwako, nakusisitiza na nakwambia kwa makini mwanangu, katika maisha usichukulie poa. Baba, kama mimi kukuelewa nishakuelewa vya kutosha, lakini tu baba, mimi nataka nikuulize tu baba, ani baba, kwani mama alienda wapi? Ni stori ndefu mwanangu, ni stori ndefu, siwezi nikakusimulia mwanangu kwamba mama yako alienda wapi. Ni safari ndefu yani, ni historia kubwa mwanangu, lakini usijali, nitakupa yote hayo, yote hayo utayajua kwa undani. Lakini mama yako alikuwa si mtu mzuri, na unavyoniambia hivi nilikumbusha mbali. Nitakwambia mwanangu, lakini nataka nikupe historia ya maisha yangu nilivyotoka. Mwanangu, nataka nikupe historia yangu. Mi baba, mi niko tayari tu kupata hiyo historia, lakini tu baba, mimi niko pale pale tu baba. Mama alienda wapi? Mwanangu, usilie hivi unavyolia na mimi navyolia, nani sasa wa kuninyamazisha? Wewe ndio tegemeo langu katika maisha yangu, yaani maisha yangu wewe ndio nakutegemea. Unavyolia wewe na mimi nitavyolia hivi, nani sasa wako, nani sasa wa kuninyamazisha mwanangu? Usilie mwanangu, baba, jikaze tu kiume, jikaze mwanangu. Maisha mimi yalikuwa ni hivi wakati nilipokuwa kijana, baada ya kumwona mama yako, maisha yalikuwa ni hivi.
Nilivyopata tu maisha ndio nikaanza nikiwa kijana. Maisha yalikuwa hivi